Shirika lisilo la kiserikali la AESH linalojishughulisha na utoaji wa elimu kuhusu matumizi sahihi ya fedha zinazotolewa na serikali kupitia miradi mbalimbali ikiwemo elimu,utuzaji wa mazingira,kilimo na ujasiriamali kutoka wilayani TUNDURU mkoani RUVUMA linatarajia kuanza kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali kupitia mfuko wa elimu katika shule za msingi na sekondari kwenye kata sita za wilaya hiyo. Azoi Chaula ni afisa miradi kutoka asasi isiyo ya kiserikali AESH. Anasema wameamua kufanya mpango huo kupitia mradi wa PETS kutokana na miradi mingi kuwa chini ya kiwango ambayo serikali imekuwa ikitoa kwa wakandarasi.
Sekta ya elimu sasa hizi imekuwa ikipata fedha nyingi sana kutoka serikalini, lakini usimamizi wake umekuwa una kona kona nyingi ambazo haziko sawa. Wananchi wamekuwa wakitupia mpira serikali, lakini serikali imefikia kipindi nasema yenyewe inatoa elimu ya kuchangia, sio elimu bure. Kwa hiyo mradi huu umenuia kuja kuweka hizo sawa, wananchi kufahamu wajibu wao na serikali kufahamu kile ambacho wanachangia kinatosha. Tunaamini ufanisi utaongezeka, ubora wa miradi husika utaongezeka na mahitaji na kero za wananchi zitatatuliwa, tofauti na pesa ambazo zimekuwa zikipelekwa na hakuna chochote ambacho kinafanyika kwa sababu wananchi hawafuatilii. Kwa hiyo mianya ya kuvuja hizo pesa imekuwa ni mingi, tofauti na mara ya kwanza ambavyo ilikuwa.
Mkuu wa wilaya TUNDURU Juma Homera ameipongeza asasi hiyo kwa hatua walizozichukua na kuhakikisha wanaokoa mamilioni ya fedha zilizokuwa zinaliwa na watu wachache wasioaminifu na kauli yake.
Huko vijijini kuna miradi pengine ya mabarabara inaendelea, wanamwaga vumbi, wanaondoka. Sasa wananchi nao hawawezi kuhoji kwa sababu hawajui chochote kinachoendelea pale. Kwa kupitia mradi huu, maanake ni kwamba wananchi wataweza kupata taarifa. Ni rai yangu kwamba kwa wale viongozi wale ambao wa vijiji au zile kamati zitakazoundwa kwa ajili ya kufuatilia hivyo vitu, wawe viongozi ambao wanauelewa. Tusichukue tu ili mradi tu watu wa kwenda kusaidia kutoa elimu na yeye mwenyewe elimu hana. Unamwambia akatoe elimu, yeye elimu hana.
Je, wadau wa elimu kutoka wilaya hiyo wanazungumziaje kuhusu mkakati wa asasi hiyo ya AESH kuhusu mpango huo?
Niseme tu wazi, itaboresha kama watazingatia yale walioyaeleza na katiba zao, wakafuata mlolongo ule ambao unatakiwa, basi nadhani kuna jambo jema litatokea. Lakini kama hawatafanya hivyo, labda watakuwa tu kwa maslahi yao binafsi, nadhani hamna ambacho kitu kitatokea. Lakini kama watakuwa na lengo kwamba waweze kuinufaisha jamii kama walivyoeleza katika maelezo yao, nadhani kutakuwa na maboresho makubwa sana kwenye jamii yetu.
Wito wangu kwa serikali, watambue kwamba katika ulimwengu wa sasa, katika jamii, katika familia zetu, hakuna upendo pasipo haki. Haki ikitawala na kila mmoja akajua wajibu zake katika jamii, nadhani upendo utatawala na kila mmoja atafanya kazi yake kwa uhuru na kwa kuwajibika zaidi.
Kama miradi hiyo ya elimu itafanikiwa katika kata sita za wilaya hiyo, wananchi wataweza kujua kile wanachokichangia na kuongeza ubora na thamani ya pesa zinazotolewa na serikali. Naitwa Anifa Hassan wa RUVUMA TV.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.